Swahilitimes, karibu sana kwenye Smart Knowledge. Jina langu ni Doreen, niko na Noreen, na kama kawaida Smart Knowledge huwa tunakuletea vitu vizuri ambavyo vinakupa maarifa mengi kwenye kichwa chako. Na leo tumekuandalia vitu gani vya kuzingatia unapokwenda kumtolea ndugu yako, rafiki yako, jamaa na marafiki dhamana,
Kabisa, hasa polisi. Namba moja, hakikisha kwamba unafahamu aina ya kosa ambayo ndugu yako ama jamaa yako ametuhumiwa nalo.
Kabisa.
Aidha una uhakika amefanya ama huna uhakika. Hakikisha unajua, kwa sababu katika dhamana polisi kuna baadhi ya makosa ambayo hayana kabisa dhamana. Na mfano makosa hayo ni kama mauaji, ugaidi, unyang'anyi wa kutumia silaha, lakini pia madawa ya kulevya, kusafirisha watu pamoja na utakatishaji wa fedha.
Yes. Mauaji. Madawa ya kulevya. Yes. Yes.
Kwa hiyo inatakiwa ujue ndugu yako au jamaa yako katika hayo makosa yupo ama hayupo.
Kabisa. Yes.
Kama yupo basi utajua, utajiongeza mwenyewe kwamba hapa dhamana atapata au vipi.
Namba 2, hakikisha una barua kutoka serikali za mitaa, kwa sababu utakapokwenda polisi lazima watakuomba hiyo barua, kwamba inakuthibitisha kwamba okay, wewe unakwenda kumtolea ndugu yako dhamana. Kwa hiyo hakikisha unaenda kule serikali za mitaa unapewa barua yako, kisha ndo unaenda polisi.
Yes, namba nne, hakikisha una kitambulisho. Na kama wewe ni mfanyakazi basi hakikisha kwamba unakwenda na kitambulisho chako cha kazi.
Cha kazi.
Hii pia itakusaidia ili usiweze kupata usumbufu wa kurudishwa nyumbani, kurudi. Kwa hiyo hakikisha unapokwenda kutoa dhamana unajiandaa kwa vitu kama hivyo, ikiwemo kitambulisho chako.
Kabisa. Yes. Namba 4. Angalia mienendo ya yule mtuhumiwa sasa. Unajua hapa sasa ndio pagumu kidogo. Ndio huwa tunatolea watu dhamana na hatujasema kwamba tusiwatolee watu dhamana, si ndio?
Yeah.
Lakini hakikisha kwamba pia unajua mienendo ya huyo mtu au jamaa yako, rafiki yako ambaye anahitaji dhamana, kwa sababu unaweza ukawa kwenye matatizo pindi ambapo atakimbia akakuacha wewe tena ndio utabeba mzigo.
Atakimbia.
Unakaa ndani kama sheria ambavyo inazungumza. Kwa hiyo hakikisha unamjua vizuri huyo mtu unayetaka kumtolea dhamana kabla haujamtolea dhamana yake.
Yeah. Ya kwenda kutoa dhamana. Ndio, lakini pia hakikisha unajua anwani yake vizuri kwamba mtu fulani anakaa sehemu fulani, ehe, wapi na wapi na wapi vizuri. Ili pia wao wakitaka kumpata wampate kirahisi pia.
Unajua yuko sehemu fulani.
Ya, yuko sehemu fulani wapi na wapi. Kwa hiyo hakikisha hayo mambo muhimu ya kuzingatia unapokwenda kumtolea ndugu yako dhamana.
Yes. Yes.
Usiondoke tu kutoka nyumbani. Unajua kuna ile kupanic sometimes na nini, lakini hakikisha unatulia, unafuata hayo mambo, yatakusaidia uko mbele na utaweza kupata dhamana yako kwa urahisi kabisa.
Yeah, sure. Kabisa.
Yeah, hii ni Smart Knowledge. Mimi naitwa Noreen, niko na Doreen, na usisahau kusubscribe kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia kutufollow huko kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa Swahili Times.
Kusubscribe, kutufollow. Yes. Yes. Tukutane tena siku nyingine.
Kwa heri.
Kwa heri.